Kufuatia kusuasua kwa ujenzi wa soko la kimataifa la mazao wilayani Momba, mkuu wa mkoa wa Songwe Brigedia Jenerali Nicodemus Mwangela amemwagiza mkuu wa wilaya hiyo ya Momba Juma Irando kuwaweka rumande baadhi ya watumishi waliohusika. Agizo hilo linakuja kufuatia kusuasua kwa ujenzi wa soko hilo la mazao la kimataifa licha ya serikali kuipatia halmashauri ya wilaya Momba fedha, lakini hadi sasa hakuna kinachoendelea kwenye ujenzi huo kwa muda wa mwaka mzima mpaka hivi sasa. Mwangela amesema kuwa hayupo tayari kuona watu wachache wanakwamisha maendeleo ya halmashauri ya mkoa na kumtaka mkuu wa wilaya afanye uchaguzi kwenye kitengo cha manunuzi na ugavi na kuwachukulia hatua kwa kuwasweka ndani saa 24.
Lock up. Waweke siku moja walale pale, alafu siku ya pili waambieni nataka mu-upload, unayo download, unayo kila kitu. Kwa sababu huu ndio mchezo walioufanya mpaka ile hela ikachelewa kutoka kutumika wakati huo. Waweke ndani tu.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Momba Juma Saidi Irando ameahidi kuwashughulikia watendaji wa halmashauri hiyo wote wanaohusika kukwamisha ujenzi wa soko hilo la kisasa la mazao linalojengwa kijiji cha Kakozi, huku mhandisi wa mradi huo akitanabaisha gharama na hatua zilizofikiwa katika ujenzi huo.
Kuna mtu anaitwa sijui uploader, sijui exchequer, alafu ndio zinakuwa. Sasa kwa system tulionayo huku Chitete, hizo hela zetu hata ukizifidi kwenye mfumo mpaka ziende kuwa uploaded na mtu anaitwa uploader Mbeya.
Mradi wetu una gharimu kiasi cha shilingi bilioni 8.6 ambazo kwa tushapata kiasi cha hicho hela ambazo ni shilingi bilioni 2. Na kwenye hizo hela mambo ambayo yashafanyika, tumeshanunua material yote ya godown. Tunaanza na tumegawanya kwenye phase kwamba tunaenda kwanza na magodown 4.
Aidha, mkuu wa mkoa wa Songwe amemtaka mkurugenzi na watumishi wake wa halmashauri ya Momba kujitathmini, kwani wamekuwa wakisuasua kufanya miradi mbalimbali inayoletwa kwenye halmashauri hiyo. Watumishi hao wanahusika na kitengo cha ugavi na manunuzi wanatajwa kwa kikwazo kufuatia kushindwa kutoa fedha za mradi wa ujenzi wa soko la mazao la kimataifa, ujenzi utakaogharimu zaidi ya shilingi bilioni 8. Usisahau kusubscribe Umoja TV, kutembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, Umoja TV. Mimi ni Esau Godwin.
Mimi kwa jina naitwa Japhet Ngailonga Hasunga, mbunge wa jimbo la Vwawa wilaya ya Mbozi na waziri wa kilimo. Mimi nimesubscribe Umoja TV. Wewe je? Wewe bado? Na kuomba ingia kwenye Umoja TV ka subscribe, utaona vitu vizuri, utafaidi na utaipenda nchi yako.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule 4 tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School, wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.